Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu mtukufu wa daraja, si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ikiwa ni siku nyingine ama ikiwa ni mara nyingine tena, leo hii kwa jina naitwa Sheikh AbdallahMakaram, ninayepatikana hapa Zanzibar katika kituo chetu pendwa kabisa cha Baitul Shifaa Dua Center iliyopo Zanzibar Kisauni Mkunazi Samaki. Ni kituo ambacho kinajihusisha na maswala mazima ya dua, maswala mazima ya tiba. Hivyo ndugu yangu, kama utaguswa na namna moja ama nyingine, una uwezo ukatutafuta kwa nambari zetu ama ukaja moja kwa moja katika kituo chetu kilichopo hapa Zanzibar Kisauni Mkunazi Samaki. Ndugu zangu, leo hii tunaenda kuelezea uchawi ama aina ya uchawi wenye kuitwa tego, ama uchawi huu kwa kawaida unaitwa sihiria damu. Kwa nini sihiria damu ama kwa nini umekuwa ni uchawi wa tego? Kwanza kabisa tukianza sihiria damu, asili yake ni maradhi ya uchawi ambao mtu akikupata yanakushambulia katika mfumo wa damu. Ndipo wengine leo hii unaweza ukasema umetegeshewa tego ama umekanyaga tego katika maungio yako, kwa maana baada ya kukanyaga uchawi huu ndio unaitwa sihiria damu, kwa sababu huenda ukategeshewa kwa namna ya kukanyaga ama ukachukuliwa mchanga wa unyayo wako, ndipo ukaweza kutengenezewa ama kutengenezewa uchawi huu wa tego ambao leo hii tunauita sihiria damu, kwa maana maradhi ya uchawi ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu. Na huenda wengi wanalalamika, wengi wanasononeka bila kuweza kugundua kama wana maradhi haya ya maradhi ya uchawi ambao unawashambulia kwenye mfumo wa damu, na aidha umeenda hospitalini ama umefanya tiba za namna mbalimbali bila wewe mwenyewe kuweza kugundua nini haswa chenye kukusibu, ama kama umegundua basi umeshindwa kupata tiba, kwa sababu maradhi haya ya uchawi ambayo mtu anamshambulia katika mfumo wa damu asili yake huwa yanajificha, hayaonekani kikawaida, ama huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida bila kuwa mtabibu ambao umesomea maswala mazima ya uchawi. Sasa ndugu zangu, tukiingia moja kwa moja katika madhara baada ya kukanyaga maradhi haya ya uchawi, sasa yanakushambulia vipi katika mfumo wa damu? Ndipo leo hii huenda ukawa unakabiliwa na maradhi ya namna hii, alafu ukaenda hospitalini ukaambiwa labda una tatizo la damu yako kuwa imeganda, ama ukaambiwa damu yako ina allergy, ama una allergy katika mfumo wa damu, ama seli zako haziko sawasawa. Unashangaa, aidha unabadilisha damu ama unafanya tiba mbalimbali kwa ajili ya kutibu maradhi ya mfumo wa damu, lakini bado. Basi kaa ukijua una maradhi haya sihiri ambayo inakushambulia katika mfumo wa damu. Kwanza kabisa maradhi haya ya sihiri yakikushambulia kwenye mfumo wa damu, yanachofanya ni kukupa maradhi katika mwili. Moja, yanakupa maradhi ya maumivu ya mwili na viungo. Ndipo hapo leo hii watu unalalamika, yani we kila kukicha ni mtu wa malalamiko kwamba unaumwa viungo, viungo vinakusumbua, mwili unakuuma, umetumia madawa ya maumivu, umetumia dawa mbalimbali za kuponyesha maumivu, ama umetumia mpaka dawa za kuchua, lakini hali yako bado. Basi wewe kaa ukijua kuwa na maradhi haya ya sihiri ambayo inakushambulia katika mfumo wa damu. Aidha mwingine ulizania labda una maradhi ya mifupa, ukapima maradhi ya mifupa lakini bado. Ama mwingine leo hii sasa hivi ninapozungumza, wewe unakabiliwa na ganzi katika mwili wako, yaani wewe mwili wako mzima una ganzi. Aidha ulienda hospitali umeambiwa labda uzito, punguza uzito, umepunguza uzito lakini bado. Aidha uliambiwa ni mrefu sana, hebu fanya tiba mbalimbali, umefanya mazoezi lakini bado. Kwa maana hapa ninapozungumza imefikia wakati una ganzi mpaka kwenye vidole, kwa maana wewe huwezi kushika simu, huwezi kushika kikombe. Mwingine una ganzi mpaka kwenye miguu, kwa maana wewe huwezi kutembea sawa sawa, yaani unatembea kama mtoto mdogo ambaye anajifunza mwendo. Na umeenda hospitali, umefanya tiba za kiasili, umetumia madawa ya kuchua, lakini bado. Hebu kaa ukijua ndugu yangu kuwa una maradhi ya sihiri ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu. Na ukiwa umejigundua na maradhi ya namna hii na umefanya tiba mbalimbali bado, hebu tutafute kwa nambari zetu za simu ambazo zinapita hapo chini, tupigie.
Kama uko ndani ya nchi tupigie kwa nambari zetu za simu. Kama uko mbali ya nchi hii sasa hivi tunapozungumza, basi unaweza ukatutafuta kwa nambari zetu hizi za simu, kwa sababu mpaka WhatsApp zipo, una uwezo ukatutafuta na ukatupata, kisha tukakuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kufanyiwa tiba uko huko uliko. Mwingine leo hii umekuwa kama nilivyosema kwamba wewe una ganzi mwilini mwako, lengine umefikia wakati kwamba huwezi kwenda safari ya mbali ama huwezi hata kuendesha chombo chako kulingana na ganzi ambayo leo hii imekutawala katika mwili wako. Yaani wewe unatembea kama mtoto mdogo, kwa maana unanyanyua hatua, unapumzika, unanyanyua nyingine kulingana na ganzi mbaya ambayo leo hii imekushambulia. Ganzi na kuenea mwili mzima, imefikia wakati mpaka kwenye unyayo ganzi imekutawala. Kwa maana wewe sasa hivi tunapozungumza tayari ganzi inakumaliza taratibu taratibu, mpaka mwingine sasa hivi ninapozungumza umekumbwa na maradhi ya stroke. Aidha ulienda hospitali ukaambiwa damu kuwa imeganda, ndipo sababu ya kukabiliwa na maradhi haya ya stroke. Sasa haya ni maradhi mabaya ama uchawi mbaya ambao tunasema ni sihiria damu, kwa maana maradhi ya uchawi ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu. Ama maradhi haya yana uwezo wa kumpata mwanamama pindi pale tu utakapojifungua. Yaani utakapojifungua tu unaanza kuhisi maradhi ya namna hii, kwa sababu watu wana uwezo wa kukutengenezea husda juu ya kile ambacho ulichojifungua, kwa maana huenda mwenzako akawa amejitahidi muda mrefu kutafuta watoto amekosa, basi anakutengenezea sihiri, ndipo utakapojifungua tu ukaanza kukabiliwa na maradhi ya namna hii. Kwa maana haya ni maradhi ya sihiri ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu. Ndugu zangu, vile vile wapo wengine baada kukabiliwa na hii ganzi, yani wewe imefikia wakati huwezi kwenda safari za mbali kulingana na ganzi ambayo tayari inakutawala katika mwili wako, katika maungio yako. Pia mwingine leo hii sasa hivi ninapozungumza, sihiri damu ama maradhi haya uchawi ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu yana uwezo wa kukuingia mwanaume, na asilimia kubwa ya wanaume, 80% wenye kuhangaika na masuala mazima ya kuwa tejimaa, kwa maana utendo la ndoa linakusumbua, wengi wamefanyiwa maradhi haya sihiri ambayo yanakushambulia kwenye mfumo wako wa damu. Leo hii unaweza ukawa mwanaume, mwanzo ulikuwa na mahusiano na binti fulani ama msichana fulani, ila ukataka kuachana naye, ama ukaja ukaoa, ukamwambia mimi nahitaji kuoa, akakwambia wewe katika maisha yako utapata tabu sana. Basi we baada tu ya kuweza kuingia katika ndoa ama baada tu ya kuoa umejikuta huwezi kufanya tendo la ndoa. Na 80% na kitu wanaume ambao wanaokuja pale kituoni kwetu Baitu Shifaa huwa tunaangalia juu ya maradhi haya ambao mtu yanamshambulia katika mfumo wa damu, na wengi tunagundua na maradhi ya namna hii. Ndipo mwanaume leo hii baada tu ya kuingia kwenye ndoa, wewe huwezi kudiriki tendo la ndoa. Yaani wewe ukienda sana ni raundi yako moja, na ukimaliza hapo unahisi maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, una uwezi kufanya tena awamu ya pili, ama uwezi kuendelea na tendo kwa awamu ya pili. Imefikia wakati leo hii mkeo analalamika, na vikao vimeshaanza katika familia. Sasa huu ni mtihani mkubwa ndugu yangu, kama unajikuta una maradhi ya namna hii ama una shida za namna hii, hebu usisite kututafuta, kwa sababu wengi tumewasaidia na wengi wanasema alhamdulillah, kulingana walikuwa hawajagundua ama walikuwa hawajajua kuwa wana maradhi ambayo yanawashambulia katika mfumo wa damu. Wanaume wengi leo hii wamepoteza hisia za kuwa tejimaa, tendo la ndoa hawawezi, na umehangaika huku, umefanya hivi, mizizi ya Kimasai umeshatafuna, dawa za kunywa umeshakunywa, dawa za kuchua umeshachua, lakini hali yako wewe bado. Ama mwingine una wake wawili, una wake watatu, ukienda kwa bi mkubwa una uwezo kidogo wa kufanya tendo la ndoa, ukirudi kwa bi mdogo hujiwezi. Ama ukienda kwa bi mdogo unajiweza, ukirudi kwa bi mkubwa wewe hujiwezi kabisa. Imefikia wakati mkeo bibi mkubwa analalamika, anasononeka, anakuambia maneno mabaya kulingana, kumbe hujigundui kwamba una maradhi ya uchawi ambayo yanakushambulia katika mfumo wa damu. Na haya tunasema ni maradhi yenye kuitwa sihiria damu ama maradhi ya tego ambayo mtu yanakuwa na kushambulia kwenye mfumo wa damu. Sasa ndugu yangu, na kusisitiza tena nambari zetu za simu ambazo zinapita hapo chini, Una uwezo wa kututafuta sasa hivi. Kama uko hapa Tanzania unaweza ukatupigia. Uko mbali una uwezo ukatutafuta kwa njia ya WhatsApp na ukatupata, tukakuelekeza huko huko uliko ni jinsi gani ya kuweza kupata tiba ukaondokewa na maradhi haya ya sihiri ambayo yenye kukushambulia kwenye mfumo wako wa damu. Na maradhi haya pia ya sihiri ambayo mtu anamshambulia kwenye mfumo wa damu, pia una uwezo ukaenda hospitalini ukapima ukaambiwa una maradhi ya sukari. Leo hii wengi wanaambiwa na maradhi ya sukari, lakini akienda hospitalini anawakuta wale wagonjwa husika wa sukari kwamba hali yao ni mbaya, kiwango alichofikia mtu ana kiwango 9, 7, ana hali mbaya, lakini wewe unafika mbali kiwango kikubwa, lakini unaangalia maisha yako ya kawaida, mpaka daktari wa maradhi ya sukari anakuambia, ndugu yangu, mbona hii sukari yako si kama ya hawa wenzako, ama mbona sukari yako si kama ya kawaida? Kumbe haya ni maradhi ya sihiri. Yaani wewe umeenda hospitalini, wenzako wenye sukari wana hali mbaya, lakini wewe una hali ya kawaida. Ama maradhi haya kwa sababu ni maradhi ya sihiri ambayo yanakushambulia kwenye mfumo wa damu, ndipo yanakupa maradhi ya mlipuko wa moyo. Unaenda hospitalini unaambiwa presha iko juu ama presha yako imeshuka sana, lakini ukimwangalia mgonjwa mwenye presha ambayo imeshuka unamkuta yupo kitandani amelazwa, yuko hali yake taabani. Ama mwenye presha ambayo imepanda sana yuko taabani kitandani, lakini wewe unafanya shughuli zako za kawaida. Mwingine presha inafika mpaka 240, 250, lakini una maisha ya kawaida, mpaka unashangaa, hai presha yangu mimi ni presha namna gani? Mbona wenzangu wanateseka sana, mimi mbona niko hivi? Ama la, wewe kila ukienda hospitalini maradhi yako yanakuwa yanabadilika badilika. Maradhi yanakuwa yanabadilika ndugu zangu, kwa sababu haya ni maradhi ya sihiri ama ni maradhi ya uchawi ambayo yenye kukushambulia katika mfumo wa damu. Na tunapozungumza, wengi wanakabiliwa na maradhi ya namna hii, wengi wana shida namna hii, lakini unashindwa kujigundua kuwa nini kinakusibu katika mwili wako. Ama mwingine una maradhi haya ya mfumo wa damu, shambulizi katika mfumo wa damu, unahisi kabisa vitu vinatembea tembea mwilini mwako, yani wewe vinahama huku vinahamia kule, vinatoka huku vinahamia kule. Unaweza ukasema labda ni misili ya mdudu kwamba anakutembea, ama ni misili ya sisimizi, au wadudu chungu wadogo wadogo. Unaweza ukahisi wanatembea tembea mwilini, mpaka kuna wakati ukafikia unamwambia mtu, hebu nipanguse, labda kuna wadudu wananitambaa ama kuna wadudu wananinyemelea nyemelea katika mwili wangu. Anakwambia hakuna chochote, mbona unaonyesha uko sawa tu. Sasa huu ni mtihani mkubwa. Una baba yako, una ndugu yako, una jamaa yako, unaweza ukampa klipu yetu hii fupi akaiangalia, na kama itamgusa basi mwambie asisite kututafuta kwa namba zetu za simu ambazo ni ya kwanza hiyo ya Tigo, ya pili ni ya Airtel, ambazo hizi zote ukitutafuta una uwezo wa kutupata na tukakufikia popote pale uliko. Naweza nikazitaja kwa mara moja ambazo ni 0779 50 0690. Ama la, hii si sana kupatikana, una uwezo ukatutafuta kwa 0711 63 07 70, ama Airtel yetu ambayo inapatikana muda wote ni 0787 16 17 66. Ndizo namba zetu ambazo zinapita hapo chini. Uko mahara popote, uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, una uwezo ukatupata kwa nambari hizi ukatupigia, ama ukaja kwa WhatsApp ukaweza ukatupata moja kwa moja. Wenu nilikuwa Sheikh AbdallahMakaram. Tukutane katika somo la pili biidhnillah. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.